Kuna vitu vingine ambavyo huwa nikimwangalia mama anapofanya najisikia kuumia kwamba kwa nini anafanya hivi na wakati ni kitu chenye gharama yake ni ndogo sana. Ila tuache upuuziaji. Upuuziaji unapochukua nafasi yake, na ndio pale tunajikuta tumeingia kwenye maangamivu, tumeingia kwenye magonjwa ya kiholela tu. Mama anasumbuliwa mara miwasho mara nini, lakini kwenye kitabu nimeandika kama una shida kama hizo basi unaweza ukasoma pale, inaweza ikakusaidia ujue kwamba ni kitu gani cha kufanya na ni kitu gani ambacho sio cha kufanya. Kitu kingine katika usafi, tumezungumza sana kwa habari ya usafi wa mwilini sisi kama wenzi wa watumishi. Kitu kingine, usafi wa rohoni. Kazi tunaoifanya inahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuwe safi, sisi tuwe kielelezo. Watumishi wengine wamepita hapa, wamejaribu kuelezea. Tunatakiwa kuwa kielelezo. Kuwa kielelezo ni kuwa safi mwilini, halafu kuwa safi rohoni. Uwe salama kiasi kwamba hata wakikuletea mgonjwa na mapepo una uwezo wa kukemea. Uwe na muda wa kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo unaifanya. Huwa nikiwa naongelea kipengele hiki cha usafi wa rohoni najikuta niendelee tu kuongea, japo kuna vitu vingine nitaendelea kuviongea. Kwamba kuna wakati ambapo huwa nawaambia wenzi wa watumishi kwamba hata kama unajiona wewe kwako mambo ni safi, lakini kuomba ni lazima. Kuomba ni wajibu. Kuomba ni kujiweka sawa kihuduma wewe na mwenzi wako. Ni vema kutenga muda wako kwa ajili ya mahali pengine. Nikawa naongea na wake za wachungaji nikamuuliza, mama mchungaji, lini ulifunga na kuomba kwa ajili ya mume wako? Ah, kwa kweli nisiwe muongo, hata siikumbuki hiyo siku. Hakumbuki hiyo siku. Kufunga anafunga sawa, anaomba kwa ajili ya mambo yake, lakini hawezi kutenga muda kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya huduma ya mume wake au ye mwenyewe, usafi wa ye mwenyewe wa rohoni, maisha matakatifu. Kwa sababu hivyo ni vikwazo kwenye maisha ya utumishi tulionayo na kwenye maisha ya ndoa tulionayo. Kuna vitu haviwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa sababu huko hapo ulipo kuna watu wanawanga usiku na mchana. Kuna watu wamepeleka majina yenu kwa waganga, wanapiga matambiko, wamepeleka mbuzi, wamepeleka kondoo zinachinjwa kule. Unalala mwaka mzima, huna muda wa kuamka kwamba hii saa 10 sasa nusu saa nitenge nipige maombi kwa ajili ya kualika ulinzi wa Mungu ili maisha yetu yaweze kuendelea mbele, ili huduma yetu iweze kuendelea mbele. Hakuna. Tutapambanaje? Na tumeshaambiwa kushindana kwetu si katika mwili huu, ni katika ulimwengu wa kiroho. Sasa kama ni katika ulimwengu wa kiroho, wewe kiroho chako ni wapi? Utampiga shetani kwa maneno pia pia pia, unajua, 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 hapigiki. Unavyoishi kwenye ndoa yako na huyo mume wako ambaye ni mtumishi, unavyoishi kwenye ndoa yako na huyo mke wako ambaye ni mtumishi, hata ndugu zako sio wote wanapenda. Sio wote. Watu wanaloga na hangaika ili kazi ya mume wako, kazi ya mke wako itikisike. Alafu wewe unasema, ah, hamna shida, mimi ni mama mchungaji. Yaani kwani mapepo yatakuja? Mapepo yanaogopa mama mchungaji? Hata hayaogopi. Hata mama askofu hayamuogopi. Hata nani hayamuogopi. Ukifanya uzembe yanakuja. Tutaanza kupata shida kukemea pepo kwa mama mchungaji. Tutateseka. Tutaanza kupata shida kukemea pepo kwa baba mchungaji aliyemuoa mke wake ambaye ni mchungaji. Ni shida. Kuna mama mchungaji mwingine mahali aliondoka akaenda mahali asubuhi, ibada kwetu pale usharikani kuna ibada saa 12. Ikiisha ibada ya saa 12 tunamaliza saa 1 kama na nusu hivi. Akimaliza ile ibada anaondoka, anaenda kwenye makanisa mengine. Akienda huko anasema kule kanisani kule nakwambia hata mume wangu ndio anaongoza, lakini hakuna hata upako. Anaenda kule apokee upako. Alitusumbua. Akarudi hapa na maroho ya ajabu, akarudi hapa na tabiri ya ajabu, kwa sababu amelishwa vya kulishwa huko. Tukapata shida. Mchungaji sasa, jamani, hebu njooni, njooni tufanye kazi hapa. Mimi nikasema, mimi mchungaji unanijua, sipotezaji muda kuanza kukemea. Katika jina la Yesu mbavu zangu ziniume tu mpaka tujue sababu. Ah, unajua huyu ni mtumishi, siri za kitumishi. Sasa ndo ameshaingiwa na pepo sasa. Tunafanyaje? Maana kama siri za utumishi hazitakiwi kutoka, pepo limeingia, pepo litatoa. Maana mapepo mengine yakisha kuvamia yanaropoka yote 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 yote. Sasa nikasema, baba mchungaji, subiri tu sasa pepo liseme lenyewe. Mimi sisemi kitu mpaka ajieleze ameyatoa wapi. Maana ni rahisi sisi wenzi wa watumishi kuingiliwa na mashetani kwa sababu Usafi. Maisha yetu hayana usafi. Nimefika mahali pengine, mama mtumishi anapika pombe, yaani kabisa anauza kwa kificho, mchungaji yuko kanisani anahubiri, halafu yeye amekaa huko na mapipa ya pombe. Si unatafuta laana wewe? Utawaambia nini watu? Unajua vile ulivyo watu wanakuamini sana, yaani wanakufuata. Sasa anakufuataje wewe na wakati wewe ndio mwanzilishi wa maovu hapo? Tunahubiri kanisani watu waache pombe, lakini huyu ndio wa kwanza anakoroga hapa. Mama mwingine aliolewa, yeye yule mama alikuwa ni mchungaji, mume wake anawanga usiku kucha. Mama yule akasimama akasema, kwa kweli Mungu ninaomba thibitika. Akaita wana maombi baadhi, akasema tunahitaji tuombe Mungu athibitike. Mbona alidondoka? Alidondoka kwa Mungu hajawahi kushindwa jambo, hajawahi. Ni vile sisi wenyewe tunaona kama anaweza akafanya hili ili hawezi kufanya. Kuna mambo ambayo tunakutana nayo katika huduma, wala hayahitaji maneno mengi, yanahitaji maombi, yanahitaji kusimama, yanahitaji utakatifu, yanahitaji kujitoa, lakini huo muda hatuna muda.